Irene Uwoya. Irene Uwoya ama ni aje? Irene Uwoya, nikikwambia Irene Uwoya inawezekana kipi ambacho ikawa ni first katika mind yako? I don't know, wewe kitu gani ambacho unawaza? Inawezekana unawaza sura yake nzuri au unawaza mvuto wake, maybe unawaza kazi nzuri za movie, yeah? Huyu ni mwanadada kutoka kwenye engo au industry ya movie ya Bongo. Bwana, tukizungumzia kitu ambacho kina trend right now kwa mitandaoni, mtindo mmoja ni kuhusiana na the way yeye anavyo brag. Sema anavyo brag ni kufeki fulani maisha. Unajua eh? Anaonekana ni mwanadada ambaye ana mpunga wa kutosha, lakini the way ukikutana naye nini, unaweza ukaamini kwamba ya kireality sio hivyo. Lakini kikubwa bwana ni kuhusiana na video ambayo imevuja, video fulani ya ngono fulani hivi ambaye BASATA wamekuwa wakilipiga vita sana, lakini yeye ameamua kulileta hewani. Lakini juzi kati pia bwana alikuwa ana msala ambao design alionyesha kuwadharau waandishi wa habari kwa kuwamwagia pesa na kuambia maneno fulani ya kejeli kwamba muwe mnapendeza as a same time muonekane fresh. Sasa sisi waandishi wa habari hatuonekani poa bwana, sisi tunakataa, si kwa ile hapo tunakataa, nani, tunakupinga vikali. Sasa ina trend sana hiyo video, lakini sasa watu wakaenda mbali zaidi wakasema inakuwaje BASATA mambo kama haya yanaendelea kila siku? Sasa hiyo ni question mark kwa BASATA. Acha tu nikwambie mshikaji wangu, right now kwa mtandaoni ni noma. Cha kufanya subscribe Mured Online. Huyu mwanamama ametrendisha hiyo video, tuseme ametrendisha kwa sababu kaifanya yeye bana. Sasa hiyo video inaonekana kama mtu fulani anafanya yake, sasa imefanana na ya Amber Rutty. Sasa kama Amber Rutty amefanya kama Amber Rutty, sasa BASATA mko wapi? Hizi mbishe mbanga zinakuwa zinatokea from time time. Why? Nyie BASATA na amfanyi vyema. Sasa kuna mtu mwingine sasa tuangalie sasa comment za wadau. Sasa acha wewe angalia hiyo video hapo afu wewe niambie. Twende zetu kwenye comment za wadau sasa. E bwana, kuna mdau mmoja akasema BASATA mieyusho, kwa sababu hizo issue kila siku zinatokea. Amefanya Mbaruti wakamwacha, akazingua zingua nini nini, amekaa jela sijui mwezi mmoja, wiki moja, ameachiwa. BASATA wenyewe hawafanyi serious, ndio maana mambo yanatokea. Sasa hizo ni comment za wadau. Kuna mchizi wangu mmoja hivi anayewakilisha Dom Town. Sasa BASATA ni mieyusho. Hata Wema pia alifanya, alivujisha madenda na nini, lakini mwisho wa siku kesi ikaishia juu juu, imeenda mvutano mvutano, mara sijui akakaa siku 7 kule Lupango, yani nyuma ya nondo nini, afu akaachiwa. Sio issue, BASATA ni mieyusho. Sasa watu wengi wamedili na BASATA. Sasa mwingine akasema, huyu hapa mchizi naye akasema, bwana sikilizeni niwaambie, yani hizo issue wasanii wanafanya makusudi kwa sababu BASATA wenyewe wanakuwa wanachukulia poa, yani wameshajua kwamba ita trendi, wao wataendelea ufamous na ujinga wanaofanya utaendelea kuonekana, watapata nini? Watapata ile trendi ya kipuuzi, lakini mwisho wa siku wanapelekwa huko mahakamani, hakuna kinachofuata. Mwisho wa siku wanarudi tena mtaani, wanafanya mambo kama hayo. Sasa sisi kama kawaida yetu bwana, hapa kwenye meza yetu, kutokana na pointi ambayo inazungumzwa na mchizi, sasa sisi bila hiana tunasemaga tuna support point kwa style hii hapa, gonga meza. So kama na uko mtaani kwa mgonga meza kusupport point kama kawaida. Sema aje? Ila kwa serious bwana, hivi vitu vimekuwa vikitokea of course. Wasanii sasa ni mtu angaliane bwana usoni kidogo. Na mtu angaliane usoni kidogo mshikaji wangu. Sasa wasanii kwa wao wanafanya hivyo. Ni kama wewe ni msanii nem niangalie. Yeah, so issue ama ni aje? So issue ni mtu tuji brandi afu tuuze brandi zetu yani. Unajua mtu mwenye heshima zake aweze akakufollow hivi vitu from nowhere. Eti bwana mimi nakutaji wewe nifanyie tangazo langu kwa sababu brand yako naiona the big brand. So hivyo yani. Mimi naitwa Mr Professional, a boy from Singa Town. Subscribe Mured Online. Simple lakini classic. Endelee kuwa wa kwanza number 1 kupata update information na stories zote kutoka kwenye engo ya entertainment. Much respect big Sal. Big shout out to you kwa sababu umenipa time yako ama ni aje? So mimi nasema big up yourself kwa sababu unaendelea kustick around, then unacheza kama cows na Mured Online. Simple lakini classic, simple like that. Kwa Instagram unaandika Mured Online, then Twitter pia unanisogezea comment yako kuandika Mured Online. Facebook pia unacheza na mimi kama cows kwa kuandika Mured Online, yeah? So kama vipi bwana, mimi nawe kama cows tunakutana kwenye trend, tuna join, tunapiga mastori kama hivyo, tuna share information update, pia una like na kucomment kama cows, tunakuwa tunaondoka kwa style hiyo, yani life is goes on. Hii hapo ni Mured Online, much respect. Saluti pia tukutane tena another time hapa hapa.
Mured Online, simple lakini classic, mpe mwanao signal.
Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.